Hi everybody, today we're going to learn some negative ways to describe someone who doesn't spend money. Let's jump right in. Tunakwenda kuona maneno ambayo unaweza kuyatumia kumweleza mtu kwamba aisee, huyu mtu ni bahili hatari, ni bahili balaa, hapendi kutumia pesa. Kwa Kiingereza utasemaje? Ya kwanza utasema he is so tight-fisted. He is so tight-fisted. Ya pili utasema he is really stingy. He is really stingy. Sikia matamshi hayo. He is really stingy. Jamani, hadi wanawake pia kuna mabahili. Kwa hiyo maneno yao unaweza kutumia hivi ukasema she is a cheapskate. Huyo ni bahili wa kike. She is a cheapskate. Cheapskate haitumiki kwa mwanaume, inatumika kwa mwanamke. Akiwa mwanaume pia utasema he is a bit of a skinflint. He is a bit of a skinflint. Lakini ya kike pia utasema she is very mean. She is very mean. Niambie maneno mengine hapo chini. Habari zenu waheshimiwa, usitumie neno cheap kila wakati, badala yake jifunze maneno mengine mbadala. Mfano, neno la kwanza utasema inexpensive. Hiki ni kinyume cha neno expensive, yani ghali. Kwa hiyo hapo ukisema inexpensive maana yake ni cheap. Neno lingine ni low priced. Low priced. Neno lingine ni affordable. Affordable, hili nadhani tunaliona sana kwenye matangazo ya biashara. Lakini pia kuna neno lingine cost effective. Cost effective. Mfano kusema this cost effective boots are very important for winter season. Ukitumia hivyo. Pia kuna neno lingine ambalo ni budget. Budget. Kwa mfano sentence kusema I can't travel with the budget airline. Unaweza kutumia hivyo. Pia kuna reasonable. Reasonable. Labda muuza duka anaweza kukwambia the price is reasonable, you're welcome. Ni safi. Kuna steal. Hii maana yake ni very cheap, yani ni rahisi kuliko maelezo. Kwa mfano kusema I bought this phone for $100. What is steal? Na kuna neno bargain. Tunga sentensi hapo chini, itapita. Hi everyone, today we're going to learn some other ways to say hurry up, let's go. Tunakwenda kujifunza maneno mengine badala ya kusema neno hurry up kila wakati. Haraka haraka. Utasema chop chop. Kwa mfano, hey, come on, give me the key, chop chop. Unatumia hivyo. Lakini pia unaweza kusema shake a leg. Shake a leg, we need to go. Unatumia hivyo. Lakini pia unaweza kusema pick up the pace. Pick up the pace. Kwa mfano kwenye maongezi, kwenye mazungumzo, hey, just pick up the pace man. Unatumia hivyo. Lakini pia kuna get cracking. Get cracking. Hii tutakuja kuona ina maana nyingine pia au ina tafsiri zingine pia. Inaweza kutumika katika kumaanisha vitu vingine pia. Get cracking tutakuja kuona. Lakini kuna nyingine hapa, come on. Come on. Hii unaitumia kama unashangaa hivi, hey, come on. Labda mtu anatembea hivi anasinzia, hey, come on. Unatumia hivyo. Lakini pia kuna get a move on. Get a move on unaweza kuitumia pia. Kuna snap it up, snap it up. Na kuna nyingine unasema no time to lose. What's up everybody? Welcome to our today's idiom. Beat somebody to the punch. One more time. Beat somebody to the punch. This idiom means to do something before somebody else has got a chance. Hapa tunamaanisha kwamba ni kufanya kitu fulani kabla mtu mwingine tena hajapata nafasi ya kufanya kitu hicho, yani kumwahi mtu. Kwa mfano ukisema example sentence, you know what? Jay has already beaten us to the punch. Ujue nini? Jay tayari ameshatuwahi ese. Tunga sentensi hapo chini kutumia nahau beat somebody to the punch. Nitapita kwenye kila comment kutoa mrejesho.